Kwanza nataka nimkumbushe ya kwamba 1992 wakati alikuwa YK92, wakati alikuwa anaangusha uchumi ya nchi hii, Raila Amolo Odinga ndiye alihakikisha ya kwamba tuko na multi-party Kenya hii. Kwa hivyo Ruto, wacha kucheza na Raila. Raila si rika yako, wewe ni rika ya John Mbadi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana mheshimiwa. Sasa nataka kualika wamama wa nguvu, wamama ambaye wamesimama na Azimio, wamama ambaye wanaongoza Azimio, ambaye wako hapa wakiongozwa na Deputy Governor wa Nyeri, Mheshimiwa Shebesh yuko hapa, Mheshimiwa mkuje pamoja, Mheshimiwa Elachi yuko hapa, nataka waje pamoja hapa DJ na Mheshimiwa Naomi Shaban pia yuko hapa, waje pamoja, wamama ya Azimio. Haya, wamama ndio hawa. Asanteni sana. Haya, ndio huyu Mheshimiwa Shebesh anaanza.
Asante sana. Wana Mombasa hoye! Wana Mombasa hoye! Tumesimama hapa kama jeshi la baba. Na jeshi la baba tumeamua ni akina mama. Kwa hivyo ningependa wamama wote ambao wako hapa, jenerali wetu Mama Charity Ngilu, gavana wa Nairobi, na kuona umekaa wewe sio jenerali. Mishi ndio jenerali wetu hapa. Mama County mko wapi? Aha. Vijana hai. Vijana hai. On behalf of Raila Amolo Odinga's campaign ya jeshi la mama, jeshi la baba ni akina mama. We want to salute you of the people of Mombasa because of your loyalty to Raila Amolo Odinga. Asante sana wale wa mama ambao sasa nitaita waongee ni Deputy Governor ambaye anatusimamia kwa board, Karo.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Nataka kwanza niwafikishie salamu za kutoka jimbo la ugatuzi la Nyeri. Mmepokea? Kama umepokea salamu za Nyeri, mkono juu. Wacheni niwaambie, walikuwa wamesema ati baba hawezi kupanda mlima. Mliwasikia? Baba amepanda mlima, hajapanda? Baba amepanda mlima, hajapanda? Tena siku ingine nikasikia wakisema ati hiyo 6,000 shillings ni uongo. 6,000 shillings, na nataka nimjibu Bwana Ruto. Nimwambie kama hujui, baba ni engineer. Wewe sijui wewe umesomea nini, lakini baba ni engineer. Na baba ataziba ile mifereji umetoboa kwa treasury ya kuiba pesa ya umma, ndio hao vijana wapate 6,000 shillings. Kwa hivyo tunamjua na tunataka kumwambia hiyo amezoea pesa ya umma, ametoboa mashimo treasury, baba atakuja kuziba ndio vijana wapate pesa. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa huyu ndio Beatrice Elachi.
Haya wanapwani, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Sisi leo tumetembea pwani, wanapwani twasema asante kwa kutualika leo sisi na the fifth. Tumekuja leo na the fifth Na sisi tunataka kuambia wanapwani asante kwa kusimama na baba kwa miaka hiyo yote. Tunataka kumwambia gavana wenu, Gavana Joho 001, asante kuwa mwaminifu kwa kusimama na kutembea na Raila Amolo Odinga. Na sisi tunataka kuambia wenzetu upande ule, mwatuambie ya kwamba mwataka kujenga Kenya. Kenya hii kama la sasa hivi mwamwambia Mheshimiwa Rais kwamba yuaenda kwao Mount Kenya, na nyinyi mnampatia ultimatum ati ya kwamba akikuja Mount Kenya aweze kutuambia, kutuomba ruhusa ili aweze kuzungumzia watu wake. Je, mkichukua Kenya si mtatugawa viraka viraka? Hii Kenya yenu Kenya gani yenye haichukui Wakenya wote? Mwatuambia hapa mwataka kutuletea maendeleo, bali mmesahau kwamba kwa miaka 10 mmekuwa serikali. Kazi yenu imekuwa kunyoa, kuiba, kuchukua, kuazamisha na kuhakikisha mali ni yenu. Tumewaambia mbio zimepigwa. Mbio ya mgango inasema wakati umefika, the fifth President of the Republic of Kenya achukue nani? Raila Amolo Odinga. Nipatieni salamu zake. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Nitaongea ndio sasa niwachie sinia yangu. Mimi nataka kusema hivi. Si mnajua mimi niko kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna watu walikuwa wanakimbiza Uhuru, ongea, fanya, tuambie. Saa imefika. Uhuru mwenyewe amesema saa ya siasa imefika. Na mkituona sisi ambao tunafanya kazi katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta tukiwa hapa, basi mjue Uhuru Kenyatta supports Raila Amolo Odinga. Na niwaambie hivi, because mimi najua nyinyi ni stronghold ya baba, na mnasikia kuna problems huko kwa mountain, ni kwa sababu mwenye mountain hakuwa ametembea kwa mountain. Mtajua siku ile mtaona Uhuru Kenyatta akirudi Mount Kenya kwamba Mount Kenya iko na mwenyewe, na ule ambaye alikuwa anakienda huko, yeye ni ule mwizi. Tunasema mwizi ni mwizi. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Asalamu alaikum. Nawaletea salamu kutoka upande wa Taita.